ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد
الرحيم.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika sura Ad-Duha tunaendelea nayo katika darasa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, tumesoma mpaka kufikia katika aya nambari 4, na inshallah tutaondokea leo hii katika aya nambari 5. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa kwa mchana wa asubuhi wadduha, na akaapa vile vile kwa usiku wakati linapotanda giza lake, wallaili idha saja. Jawabu ya kiapo, ma wadda'aka rabbuka wama qala, hakukuacha mkono Mola wako Muhammad na wala hajakukasirikia. Wala al-akhiratu khairun laka, na kila wakati utaona jambo lilochelewa, jambo la mwishoni ni bora kwako min al-ula, kuliko jambo la mwanzoni. Tukafika mpaka hapo, na sasa tunaondokea katika aya nambari 5, wala sawfa yu'tika rabbuka, na bila ya shaka atakupa Mola wako kila unalolihitajia na kila lenye maslahi na wewe atakupa. Umepewa mambo yenye maana, subiri tu. Ai wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ay fi dari al-akhirah, yani zaidi katika nyumba ya akhira. Pale aliposema wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, basi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ay fi dari al-akhirah, yani katika nyumba ya akhira. Yu'tihi, Mwenyezi Mungu atampa mtume wake, hata yurdihi, mpaka atamridhisha, fi ummatihi, katika jambo kubwa zaidi, jambo la umati wake wote. Sio kwamba atampa binafsi. Mtume alikuwa hajui binafsi wala hajui umimi, siku zote alikuwa yeye na umati wake zaidi, ndio vilio vyake vyote, umati wake, umati wake. Basi Mwenyezi Mungu atampa fi ummatihi wa fi ma a'addahu lahu, na katika yale ambayo amemwandalia yeye, min alkaramati, katika mambo matukufu matukufu, wa min jumlati, na katika kijumla miongoni mwa hayo, wa min jumlatihi, na katika jumla ya atakayompa, Naharul Kauthar ni mto uitwao Al-Kauthar, kama ni hodhi vile vile Al-Haudh Al-Kauthar. Hili haudhi Al-Kauthar, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni katika moja ya neema kubwa atakazopewa na Mola wake yaumul Qiyama, hodhi ambalo ni yeye na faida ya umati wake. Katika hodhi hilo, yoyote atakayebahatika kuonjeshwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mkono wake maji yatokayo katika hodhi hilo, naam, la yadhmau ba'daha abada, hatoonja kiu tena baada ya hapo, kama atapata funda moja tu. Katika sifa ya kusifu maji ya hodhi hilo, Mtume alisema, alipolisifia alisema ahla min al-asali, maji matamu zaidi kuliko asali. Na akasema rangi yake abyadhu min al-labani, nyeupe zaidi imetakata kuliko maziwa. Basi yeyote atakayeonja katika maji hayo, na Mtume anasema ahadi yenu ninayokupeni Waislamu umati wangu ni kwenye hodhi langu, tutakutana pale pale, ndipo mtaposahau kila kitu, pale ndipo mtaposahau dhiki zenu na matatizo yenu mliokuwa nayo duniani. Pale mkifika pale, umma wa Muhammadi na hususan wale waliomfuata katika yale aliyokuja nayo, pale kwenye hodhi ndio miadi yake Mtume na umati wake. Atakayeonja tone la maji, funda la maji kupitia kwenye mkono wa yeyote atakayeruhusiwa kunywesha. Kuna watu watanyweshwa maji na Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa mkono wake katika hodhi hilo, na kuna wengine watanyweshwa kupitia kwenye mkono wa Sayyidina Uthman bin Affan, na kuna wengine watanyweshwa kupitia kwenye mkono wa Sayyidina Umar bin Khattab, na kuna watakaonyeshwa kupitia kwenye mkono wa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Hawa wote radhiyallahu anhum watakuwa ni katika miongoni mwa wanaonyesha watu maji pale kwenye hodhi lile kwa idhini ya Mtume mwenyewe, na kuna watakaonyeshwa na mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mkono wake. Katika dua ambayo Waislamu wanataka waombe sana, waseme wasqina biyadihi sharifati, Mwenyezi Mungu tunyeshe sisi kupitia kwenye mkono wake Mtume Mwenyezi Mungu, mkono mtukufu, sharbatan, kinywaji, haniatan, chenye kufurahisha, mariatan, chenye kuondosha kiu, la nadhmau ba'daha abada, tusionje tena kiu baada ya kinywaji hicho milele. Na kuna ambao watanyweshwa na mwenyewe Mola wao kwa namna anavyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Misdaqu dhalika qaulullahi tabaraka wa taala, wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na atawanywesha Mola wao mwenyewe wengine sharaban tahura, kinywaji ambacho kimesafishwa kikatakata barabara, hakina kila aina ya kasoro imeondolewa. Hiyo ni katika neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amemtayarishia mtume wake. Wa min jumlatihi nahrul Kauthar, na katika jumla ya neema hizo ni kumpa hodhi au mto wa Kauthar, alladhi, mto wa Kauthar ambao hafatahu qubabu lu'lu, pembezoni mwake umezungushwa na vitu vya kung'ara kama lulu. Pembezoni mwake mto huu kuna lulu inang'ara sana. Almujawaf, lulu iliyosafishwa ikawa safi kabisa. Watinuhu, na udongo wake kwenye mto huo miskun, ni manukato ya miski. Adhkhar, miski ambayo ni katika aina yake, hajapatapo mtu kusikia harufu kama hiyo. Kama sayati, kama itakavyokuja kutajwa mbele katika sura Al-Kauthar, tutakuja kukuta tena neno hilo na litafasiriwa vikubwa zaidi. Imepokewa Kutokana na Ibn Abbas qala, amesema uridha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma huwa maftuhun ala ummatihi, ilihudhurishwa kwa mtume Mwenyezi Mungu kitu ambacho kimefunguliwa kwa ajili ya umati wake. Faatahu fil jannati alfa alfa qisarin, akapewa huko peponi katika alifunguliwa kwake elfu kwa elfu, alfa alfa, yani milioni moja majumba. Fi kulli kasrin, na katika kila jumba la fahari la ghurfa. Ma yanbaghi lahu min alazwaji walkhidami, ni katika yale ambayo yanastahiki kwa yeye mtume Mwenyezi Mungu kutokana na wake na watumishi, ni alfa alfa, yani milioni. Vile vile an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema min ridhahu, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu atamridhisha Muhammad, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alla yatakhalla ahadun min ahli, alla yadkhula ahadun min ahli baitihi annara, ni kwamba hataingia yoyote katika watu wa nyumbani kwake mtume katika moto wa Jahannam. Ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu atampa idhini hiyo, hatokasirika mtume kwa wale baiti wake ambao walimwamini wakamfuata. An Ulquma, na ikapokewa vile vile kutoka na Ulquma, an Abdillahi, kutoka na Abdullahi anasema ana ahlu baitin ikhtara Allahu lana al-akhira, mimi yani mtume mwenyewe anasema ahlu baitin, mimi ni mtu wa nyumba ambayo ikhtara Allahu lana, ametuchagulia sisi Mwenyezi Mungu al-akhira, hiyo akhira, ala dunia, kuliko dunia. Sisi Mwenyezi Mungu kachagulia akhira kutupa. Mtume kisha akasoma aya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Hivyo ndivyo alivyokusanya mufassir wa Qur'ani Ibn Kathir. Na vile vile katika tafsiri ya Muhammad Ali Sabuni kwenye Safwa Tafasiri anaifasiri aya hii wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ay sawfa yu'tika rabbuka fil akhirati min athawabi, atakupa Mola wako huko akhira katika namna ya malipo, wal karamati, na mambo matukufu, wa shafaati, na atakupa kuombea uombezi maalum, hiyo ni shafaati al-uzma, wa ghairi dhalika, na mengine siokuwa hayo, ila an tarda, mpaka Muhammad utaulizwa umeridhika, mpaka uridhie mwenyewe. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, kwa hakika wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, anavyoona yeye Ibn Abbas, hiya shafaatu fi ummatihi, ni ule uombezi kwa umati wake katika siku nzito sana. Uombezi ni wa mtu mmoja tu kwanza huo, hata yarda, mpaka ataridhia, au hata tarda, mpaka uridhike. Yani akusudia huo ni uombezi kwa umati wake mpaka mtume Mwenyezi Mungu aridhike. Basi vile vile ipokelewa anna nabii sallama dhakara ummatahu, siku moja mtume alikumbuka umati wake na hali itakayokuwa nayo kwa kiyama, namna alivyoonea huruma mtume alikumbuka umati wake. Faqala, akaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ummati ummati, umati wangu umati wangu na usikitikia, sitaweza mimi kutizama alionifuata mimi kwamba nahiliki. Alipotaja ummati ummati, wabaka, akaangua lia, akawa analia kwa kufikiria umati wake na siku hiyo. Faqala Allahu, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia malaika wake Jibrilu, ya Jibrilu, e malaika wangu Jibrilu, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad, wasaluhu, na ukifika muulize, ma yubkika, nini kinakuuliza Muhammad. Nenda kamuulize hivyo, ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu anampeleka Jibril, wa huwa a'lam, analijua alilonalo Muhammad. Faata Jibrilu, basi akenda malaika Jibrilu kumwendea Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, wasaalahu, akamuuliza swala hilo.
Fa akhbarahu Rasulullah amma qala, mjumbe Mwenyezi Mungu akampa habari kwa aliyosema, nimesema umma wangu, umma wangu ninaofikiria, alafu mimi ndio nimelia kwa jambo hilo, naona huzuni kwa umati wangu usije kaangamizwa au kuadhibiwa mbele yangu mimi siku ya Kiyama. Faqala Allahu ya Jibrilu, baada ya Jibril kupeleka kwamba mtume anasema hivi na hivi na hivi, Mwenyezi Mungu akasema kwamba Jibril, idhhab ila Muhammadin, nenda tena kwa Muhammadi, waqala lahu wa qul lahu, na ukifika mwambie ana sanurdhika, kwa hakika mimi nitakuridhisha, fi ummatika, katika umati wako, na utaridhia. Ndio hiyo aya, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Inna, hakika sisi, sanurdhika fi ummatika, mwambie takuridhisha kwa umati wako, wala nasuuka, na wala hatutakukasirisha katika kuonyesha maudhi kwa umati wako. Kila aliyekufuata wewe Muhammad utafurahi nafsi yako. Wa fil hadithi, na katika hadithi nyingine imekuja, likulli nabiyin da'watun mustajaba, kila mtume alipewa nafasi ya kuomba dua ya kujibiwa pale pale alipoomba akajibiwa pale pale. Fataajjala kullu nabiyin, alipopewa nafasi hiyo ya kuomba dua yake ijibiwe, kila mtume alifanya haraka kuomba dua yake mbio mbio, kwa jambo ambalo anahisi ni yeye lina maslahi na yeye na kwa umati wake vile vile. Fataajjala kullu nabiyin da'watahu, akafanya haraka kila mtume dua yake. Wa inni, Muhammad anasema mimi kwa upande wangu, ikhtaba'tu da'awati, nimechelewesha dua yangu ili ipate kuwa shafaati, ni uombezi wangu dua hiyo, li ummati, kwa ajili ya umati wangu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Qala alkhazinu, amesema mufassir wa Qur'ani alkhazinu, wal aula, na bora zaidi katika maana zote zimetajwa, bora zaidi hamlul ayati, ni kuichukulia aya hii wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ala dhahiriha, juu ile dhahiri yake, yani kwa jambo la akhira, liyashmula khairai dunya wal akhira, ili ipate kukusanya aya hii jumla ya mambo ya duniani na akhira, maa, kwa pamoja. Faqad a'tahu Allahu, kwani Mwenyezi Mungu amempa fi dunya, katika dunia hii amempa an-nasra, ushindi, iwe ni alama ya ukweli wa utume wake. Aliwashinda makafiri wa zama zake, jambo ambalo halikuelekea kabisa kama iko siku moja mtume ataiteka Maka, haikuelekea kabisa. Wadhafra ala al-a'dai, na Mwenyezi Mungu alimpa ushindi juu ya maadui mbalimbali. Wa kathrat al-ittibai, na alimpa jingine duniani la wingi wa watu waliomfuata yeye kuliko mtume mwingine yoyote yule. Muhammad amefuatwa na watu wengi zaidi. Akampa vile vile walfutuha, ushindi mbalimbali wa kuteka miji mbalimbali ikiwemo Makkah al-Mukarrama. Wa a'la dinihi, na akampa utukufu wa dini yake. Wajaala ummatahu, na akaufanya Mwenyezi Mungu umati wake Nabii Muhammad khaira al-umam, kuwa ni bora wa umati zote. Wa atahu fil akhirati, na huko akhira atakwenda kumpa ash-shafaata al-amma, uombezi wa kuombea watu wote. Kwa hakika kila mtume atakayeombewa anasema lastu laha, mimi siye mwenyewe, sinayo heshima ya siku ya leo, yuko mwenyewe, mwendeni fulani atakwambieni. Wal maqam al-mahmud, na kwa mnasaba wa akhira Mwenyezi Mungu atampa hiyo nafasi ya cheo chenye kusifiwa chenye kuhimidiwa na viumbe wote atampa. Wa ghaira dhalika, na mengine mengi yasiyokuwa hayo, min khairai ad-dunya wal akhira, katika khairi za miji miwili dunia na akhira. Tafsiri hiyo ameitoa Muhammad Ali Sabuni katika Safa Tafasir. Na Sayyid Qutb sahibu fi dhilali al-Qur'ani, yeye anasema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wa annahu la yadakhiru laka, Mwenyezi Mungu ataweka akiba upande wako, ma yurdhika, mambo ambayo kukuridhisha wewe, mina tawfiki, katika kuwafikishwa, fi da'watika, katika wito wako Muhammad, utapewa jambo la kukuridhisha. Sasa hivi unapingwa, unakanushwa, unabezwa, unasukumwa, unapigwa, lakini Mwenyezi Mungu Mola wako la yadakhiru laka, anakuwekea akiba wewe, ma yurdhika, mambo ya kukuridhisha, minatawfiqi, katika kuwafikishwa, fi da'watika, katika ulingani wako unaolingania kwa Mwenyezi Mungu. Utaridhika siku moja, stamili kidogo tu. Wa izahati alaqabati, na kukuondolea vikwazo, min tariqika, katika njia yako ya kulingania. Sasa hivi kuna vikwazo vingi mapema haya, lakini Mwenyezi Mungu iko siku atakuondolea vikwazo hivi. Wa ghalabata manhajika, na atakupa ushindi wa miongozo yako, itafikia viumbe na wote wataikubali. Wa dhuhuru hakika, na kudhihiri kwa haki yako uliokuja nayo duniani. Wa hiya al-umuru allati, na hayo ni katika mambo ambayo kanat, yalikuwa mambo hayo yakimshughulisha mno mtume Mwenyezi Mungu, yani yushghilu balahu, yakishughulisha mtume akili yake kila siku halali, namna anavyoona, anavyokadhibishwa, anavyokataliwa, mpaka Mola wake anamliwaza kwa kumwambia fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, huenda Muhammad ukajiangamiza nafsi yako, utajiua kwa sababu hawataki kuamini wengi wao maneno haya, kwa uchungu unaona. Jambo hili mtume likimshughulisha sana kwenye akili yake. Wa huwa yuwajihu al-inada watakdhiba, ni kule kumwelekezea makafiri inda na jeuri na kumkadhibisha, waladha na maudhi mbalimbali, walkaidi na vitimbi mbalimbali mpaka vya kutaka kumuua, washamatati na matusi anaotukana, mengine yanotukanwa, mengine ya nguoni yasiyostahimilika kutajwa mbele za watu. Na jambo hilo linaendelea mpaka leo, Wakristo wanaendelea mpaka leo kumtukana mtume Mwenyezi Mungu mpaka leo. Lakini kwa yote hayo, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na anakuhakikishia Mola wako atakupa Mola Muhammad, subiri kidogo, atakupa na utaridhika, anakuwekea akiba mbele kidogo, itakuja hapa duniani utapewa na akhira vile vile. Katika kuithibitisha aya hii, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, yani wala saufa yudhahiru rabbuka alaika ni'amahu, karibuni hivi atadhihirisha juu yako Mola wako neema zake. Wayuwali alaika minanahu, na atafuatishia juu yako neema zake vile vile mazuri yake. Wa minha, na katika neema hizo, tawarada alwahyu, ni kule kuja tena wahyi, alaika, juu yako Muhammadi, bima fihi min irshadika, kwa kuwa yale yaliyomo ndani ya wahi huo uongozi wako, wa irshadu qaumika, na kuongoka kwa watu wako. Japokuwa sasa hivi umesita wahi, lakini atakuletea tena Mwenyezi Mungu wahi. Ma wadda'aka rabbuka, haja kuacha mkono Mola wako, wama qala, wala haja kukasirikia. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, isipokuwa wewe amini kwamba kijacho mbele zaidi ni kizuri zaidi kuliko cha mwanzo, na kwa hivyo atakupa Mola wako mpaka utaridhia. Kwa hivyo ilikuwa kwa mujibu wa tafsiri ya Maraghi, anasema inarejea pale pale kwamba Mola wako atakupa tena jambo la kukuridhisha, yaani wahi, japokuwa ulisita na mushirikina wakakuzomea sana na Mayahudi ndio waliowaambia muulizeni masuala haya, akishindwa kujibu basi mjue si mtume wa kweli huyo. Kwa hivyo Muhammad, usisikitike, tulikufanya mtihani tu na kutaka kuwachekesha hawa makafiri kidogo ili waje walie sana baadaye. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, ila ma fihi, na mpaka kufikia yaliyomo ndani ya wahi huo, saadatuhum fi dunya wal akhirah, mna kheri zao waumini humo wafuasi wako katika dunia na akhira. Wa sayudhihiru dinaka, na Mwenyezi Mungu ataidhihirisha dini yako, ala al-adyani, iwe juu kuliko dini zote zilizofanywa na watu, ya Mwenyezi Mungu ndio itakayokuwa imetawala zaidi. Wa sayudhihiru dinaka ala al-adyani kulliha, na atadhihirisha Mwenyezi Mungu dini yako iwe juu kuliko dini zote zilizofanywa na watu, si Uyahudi, si Unasara, si nyingineyo, si ubapa upagani, kila dini itakaa chini. Wataalu kalimatuka, na litakuwa juu zaidi neno lako, wayartafiu, na litainuka juu Wayartafiu sha'nuka, na itapanda juu jambo lako, ala shuuni nnasi jamian, kuliko mambo ya watu wote. Wewe ndiye utakayetajwa na kuzungumzwa habari zako, na watu wa lugha zote watataka maneno yako Muhammad wayajue maana yake nini. Itawabainikia watu kwamba umesema maneno makubwa sana, na mpaka itawabainikia watu wote kwamba maneno yako ndiyo matukufu zaidi. Katika kuthibitisha haya, wanajaribu maadui wa Kiislamu kutaka kumwangushia hadhi Nabii Muhammad na kutaka kudhalilisha mpaka maneno ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani, kuonyesha kwamba ndani yake hamna tanakudhi, yani mgongano baina aya hii inasema hivi alafu baadaye imekuja nyingine kinyume chake, wakati sivyo kabisa ilivyo Qur'ani. Wao kwa makusudi wanataka kuwadhanisha watu. Maadui wakubwa wa Uislamu kuanzia Mayahudi na wale wanaojiita Wakristo wamejaribu kutoa kipamphlet hichi, na hichi ni kipamphlet cha nambari 6. Ina maana kwamba imetangulia mwanzo wake, ya mwanzo, ya pili, ya tatu na kuendelea. Karatasi hizi wanazitoa kwa njia ya ujanja ujanja kupitia kwenye mtandao wa internet. Ndani yake mna matusi makubwa sana, na Muislamu aliyekuwa anafahamu ndogo sana ya dini yake huenda akababaika. Tukaonelea tutoe kidogo uzindushi, kwa kuwa tumefika kwenye aya Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Hata maadui wafanye nini, Mola wake anamwambia atampa na ataridhia, na kumpa kwenyewe ataanza kumpa hapa duniani na akhera vile vile. Katika toleo hili wanaliita juu kwenye gamba, Uislamu ni wazi, toleo la 6. Na mwanzo kabisa kwenye gamba wameandika maandiko yanasema, iko njia ionekanayo kuwa safi, kuwa sawa njia hiyo. Anasema ni njia njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hayo amekoti kwenye kitabu chao Mathayo 16:25. Nani mwandikaji aliyepewa jina lake? Basi ni mtu ambaye atakupa jina atababaisha Waislamu, Waislamu wamuone mwenzao kaona ukweli. Jina Abdallah Al-Arabi. Abdallah Al-Arabi ndiye mtu ambaye anatajwa kwamba ndo aliandika na pamphlet hiyo. Ndani sasa anasema Uislamu unatolewa katika dunia siku hizi kimasharti. Kazi ya Waislamu ni kusisitiza Uislamu unaoita waumini kuamini Mungu Allah. Tizama sasa wanambagua, yani kwa wao kuna Mungu mwingine. Huyo Mungu Allah yani ni Mungu wa Waislamu huyo, na kwa wao kuna Mungu mwingine waliomgawa sehemu tatu tofauti. Na katika siku za mwisho, sura ya 4 aya nambari 50, kukubali kilicho chema, kukataza kilicho kiovu, kuwa na maombi na kutenda mema, kama ilivyokuja vile vile na kwenye Qur'ani sura ya 9 aya nambari 71. Tutaziangalia aya zote hizi, lakini kwanza tunakwenda pale kwenye maudhui nzito. Anasema msingi huu wa mafundisho ya Uislamu unaonekana ni sawa, mzuri kiasi kwamba unavuta na watu wengi wameangukia katika shimo refu la Uislamu. Maanake shimo refu la hatari. Manake kuna kitu kingine kinachofichwa kwa waumini wageni katika Uislamu, masala muhimu ya maisha ambayo ni sehemu ya Uislamu Yanazuiliwa na kukemewa kimakini katika suala la kuita watu kuamini Uislamu. Baadhi ya aya za Qur'ani zinatafsiriwa katika Kiarabu halisi ili kuvuta waumini kuamini Uislamu. Inaonekana kwamba jamaa hawa wako taabani sana sasa hivi, na katika kitu kinachokera zaidi Uislamu wako taabani. Unajua asala kutoka kitu hichi namna gani? Ili kujaribu kuzuia wimbi la kuenea kwa Uislamu duniani. Maana yake London hivi sasa mpaka Holland na Europe sehemu kubwa sana, makanisa mengi hayaingii watu na yamegeuzwa yamekuwa msikiti. London kumezidi zaidi, hawaingii watu na makanisa Waislamu nyumba wamezinunua na matokeo yake kwa msikiti, na watu wanajaa katika sala ya Ijumaa na madarasa vile vile yanawekwa sasa hivi kwenye kila lugha. Mpaka baadhi ya wanafunzi wangu wako pale sasa hivi London wanaendesha baadhi ya darasa kwa zamu, huyu fikhi, huyu lugha, huyu tafsiri ya Qur'ani, namna kama hiyo. Sasa anasema madhumuni ya kitabu hiki ni kufungua aya za kuvutia na kuweka wazi na kupeleleza kilichomo ndani ya Qur'ani. Dhumuni na lengo letu ni kufunua baadhi ya mafundisho ya Uislamu ambayo yanahitajia watafutaji na kumsaidia msomaji kupata ukweli zaidi ndani ya kila kinachotakiwa mtu aishi nacho. Mafundisho kama yale somo hili halina maana ya kuwa linajitosheleza, linatoa mfano tu wa mafundisho ya Uislamu. Wale wenye kupenda kuchunguza mambo kwa karibu zaidi, pamoja na wale ambao wanataka kuuliza maswali, wanaweza kutuandikia nyongeza ya vifaa, maoni vinaweza kuletwa kwa njaa kali, dhiki ya maisha imewapiga, wamewachukua ili wawaonyeshe baadhi ya aya kwamba zina mgongano, si kitabu chochote chenye maana na kitabu cha vurugu tu, na watu wametaka kulazimisha watu kwenye imani yao tu. Ikiwa maneno haya yanazungumzwa ili watu wazima na akili zao wayasome, basi ujue katika mashule ambayo ya nasari watoto wa Kiislamu kule wanaharibiwa mawazo vibaya sana, kwa sababu hawajui mbele wala nyuma, maskini za Mungu. Kule si hasha ikaitwa sura na picha Nabii Muhammad ikakaa shaghala baghala, mtu mbaya mbaya, jambazi jambazi hivi, gaidi gaidi hivi. Na halafu Nabii Isa akawekwa katika namna ya hadhi na namna ya fahari, kisha watoto wakapewa zawadi kwa kule kumwamini Nabii Isa. Lakini wale ambao watabaki kwamba wao ni Waislamu wanaamini Muhammad, ni kwamba hawatopata maslahi wanayopata wenzao. Hayo tayari mwetu humu inafanyika sasa hivi. Anasema shauku yangu ya kuandika kurasa za kitabu hiki, shauku yangu, anasema mwandikaji, ni kwamba Mungu Mwenyezi atatuongoza sote katika njia ya kweli na uzima wa milele. Anasema kumbukeni ya kwamba tulishakwisha kuwatahadharisha kwamba iko njia machoni petu inaonekana kama ni njema, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo ndugu zetu wapendwa katika Bwana, tutashukuru sana kwa mchango wenu wa kututia moyo katika kazi hii ya kupambana na elimu ya uongo inayopotosha ukweli wa Yesu Kristo. Si nyingine elimu hiyo isipokuwa ni Uislamu na Qur'ani hiyo. Ndani sasa, tizama hatari sasa iliyokabili. Anasema tunaposema Muhammadi wa Maka na Muhammadi wa Madina ni yule yule, hili lisije likawatatanisha wasomaji wetu. Maana yake ni kwamba Muhammad alipokuwa Maka na alipokuwa Madina, Wanahistoria hukubaliana kwamba kuna tofauti kubwa kati ya tabia za Muhammad alipokuwa katika Maka na baada ya kuhamia Madina. Katika Maka Muhammad alikuwa dhaifu, akipigania kukubaliwa mara kwa mara, akakataliwa na kutengwa. Alijaribu kujidhihirisha kwa watu wa Maka kwa kuwa mtiifu na mwenye upendo. Mafundisho yake yalituhumu na kulaumu nguvu, yakalaumu vita, yakalaumu ubaguzi wa masikini ambao walikuwa na hali duni za kimaisha. Baada ya kuhamia Madina, na wafuasi wake walikuwa na nguvu na waliongezeka idadi yao na kuwa tishio kwa kueneza dini yake kwa kiapo. Badiliko hili la tabia ya Muhammadi linakuwa hai kwa kulinganisha sura za Maka na sura za Madina. Paangalie vizuri sana Muislamu pala hapo ndipo wanapopatumia hapo kuwababaisha watu. Sawa, ni matusi makubwa sana kwa mtume hayo, na kwao ni Muhammadi tu, yani kwao si mtume kabisa, Muhammadi tu. Basi anasema na sura za Madina zifuatazo ni baadhi ya mifano ya sura hizo pamoja na msimamo Muhammadi, na washirikina wake na washirika wake, yani Waislamu sote sisi. Tazama aya aliyotumia ili kuleta mgongano kwamba alipokuwa Muhammad Maka alikuwa vingine na alipokuja Madina ikaja mgongano mkubwa sana mpaka aya za Qur'ani. Anasema ushahidi ulio wazi ulio hai ni zile aya zenyewe. Tazama sasa aya yenyewe ilikamata za kubebeshia watu, wanakamata kipande cha aya kidogo hivi kiwavutie kwenye maslahi yao. Anasema katika sura ya 73 aya nambari 10, hiyo kwetu sisi ni sura Muzammil, na aya nambari 10 anasema Mungu anamlazimisha Muhammad kuwa mtiifu na mwaminifu na mahasimu, yani into bracket adui zake. Awe mtiifu Muhammad alazimishwa awe mtiifu na mwaminifu na mahasimu, yani adui zake. Vipi nasema aya? Tazama wanaofasiri vibaya kabisa kabisa Qur'ani bila woga wote ule. Anasema kubaliana na kila wanachokisema na usijitenge nao. Tazama mambo hayo. Aya gani nifasiriwa hivyo hiyo? Ni maneno semayo wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Nasubiri Muhammad mtume wangu kwa yale yote unayosema makafiri kwa kujibu wewe, kuanzia matusi, kukadhibishwa kwamba muongo, wasbir. Hapa yeye anasema kubaliana na kila wanachokisema. Tazama tofauti ya maneno hayo. Aliyekuwa mpumbavu wa dini yake hapa ndiyo maana anakuwa tena mkaidi, asikia na anaona njia kwamba ndo kama njia sawa. Utamsikia Muislamu ati kartadi naye vile vile. Wamepatikana watoto wa nyumba kubwa kubwa zenye kujulikana Unguja hapa, wakawa mapadri na wakatembea hapa mtaani hapa na misalaba kifuani hapa bwana. Ndugu zao, wazee wao, jamaa zao, nyuso zao pakuziweka hawana. Walipambana baadhi ya watu na kumrekebisha, alisema ana chieni hizi pesa za wajinga ninakula tu mimi, kwa tamaa yake kwamba labda iko siku atapuruchuka. Mwenyezi Mungu alighadhibika naye, alikufia huko huko kafirini kabisa, kutoka kabisa kabisa, kwa sababu ni makusudi, ni kudhalilisha dini kimakusudi. Mwenyezi Mungu hakumkubalia kwamba atapuruchuka, alimfisha huko huko kafirini. Ni nyumba kubwa hizo Waislamu ambao ni katika njia za tarika hizo, wanajijua wenyewe. Nyuso zao zilikuwa haziwezi kutizama watu kwa kumwangalia mtoto wao anatembea na msalaba hapa Unguja, anatembea msalaba hapa, Na vitu vinavyobabaisha watu ni kama hivi. Sasa tizama aya ilivyo, halafu tizama namna ya matusi wanayotoa. Aya ilivyo, wasbir Muhammad, subiri. Maana kwa wazi wazi kabisa, wasbir ala ma yakuluna, subiri juu ya yale ambayo wanayasema wao. Wao wanasema kwamba kubaliana na kila wanachokisema. Wahjurhum, na uwahame, hadhran jamila, muhamalo mzuri. Wao wanasema na usijitenge nao. Kwenye aya wahjurhum, wahajiri, lakini hadhran jamila wao wamefasiri usijitenge nao, ili kutaka kuonyesha kwamba kuna contradiction baina Qur'ani, iko tanakud. Hali ya Muhammad alipokuwa Madina nyingine na alipokuwa nani Maka nyingine. Sasa anasema baada ya maneno hayo, wao ndio wamefanya kubaliana na kila walichokisema na usijitenge nao. Ndivyo aya alivyofasiri wao, kinyume nyume kabisa. Halafu anasema baadaye katika sura ya pili kwenye aya nambari 191, sura ya pili ni Al-Baqara inajulikana, na aya yenyewe nambari 191 imekuja maneno waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Tutaisoma hiyo mpaka mwisho wake baadaye. Wao wamechukua sasa kule mtume kalazimishwa akubaliane na watu kwa kile alichokisema na asitenge nao, wakati huku sasa katika sura ya Madina, sasa sura ya pili aya 191 anasema Mungu Allah. Tazama matusi hayo, Mungu Allah. Hiyo utaona kama kwamba kampa jina lake, lakini maana yake hapo ni kudhalilisha. Kuna Mungu tofauti, Mungu wao. Kwa hivyo yuko Mungu Allah wa Kiislamu yule, na hapa maana yake kaja katamka maneno kinyume nyume na vile alivyomlazimisha Muhammad kwamba hapa na kulazimisha ukubaliane na kila ulolisema na kwamba usitengane nao. Halafu Mungu Allah katika sura ya pili aya 191 anamwamuru Muhammad kuwaua maadui zake. Yaani kwa aya inasema waue kila uwakutapo, na wafukuze kila wanapokufukuza. Barabara. Hebu tuangalie hiyo aya. Wao wanababaisha watu. Hebu tuangalie aya yenyewe ikoje na imekaa kwenye anga gani aya, nyuma yake kuna nini na mbele kuna maelezo gani? Wamechukua kipande hicho tu peke yake wao wanachokitaka wao, ili kuonyesha kwamba kuna ushenzi mkubwa katika Uislamu na kuna uovu mkubwa kwenye Qur'ani yenyewe, na yule Mungu Allah yule ni kichekesho karagosi, mara amwambie mtume hivi, mara amwambie hivi. Hili ndilo ambalo wanakusudia kulipandikiza katika vichwa vya watu. Ala la'natullahi ala dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu hiyo juu ya madhalim hawa. Hapa hakuna kuombewa dua kabisa ya kuongoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hata kama utamuomba uongofu kwa watu hawa, basi Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, hatotoa taufiki ya uongofu kwa watu madhalim kama hawa. Wamekusudia vibaya sana, shari kubwa. Hebu tutupe macho tuangalie kwenye hiyo aya nambari 191 katika sura Bakara kamil vile ilivyo aya yenyewe. Aya imekuja hivi: waqtuluhum, Muhammad waue makafiri, haithu sakiftumuhum, popote utapokutana nao. Tulia kimya kwanza, maneno yasikize vizuri kabisa. Wa akhrijuhum, na uwatoe min haithu akhrajukum, katika ile ile hali ambayo wao wameanza kukutoeni nyinyi. Msikubali, msifunge mikono, lipa kisasi, cheti muonekane kama ninyi vile vile mambo mnayaweza. Mkifunga mikono watakuelemeni sana hawa jamaa. Cheti kuoneni kama ninyi mna nguvu vile vile, kupigana mnaweza. Halafu aya imeendelea vipi? Wal fitnatu, na kuteswa mtu kwa ajili ya dini yake bure bure, hakumfanya mtu kitu ila ameamini tu. Hapa mbona hawataki kuendelea napo? Wal fitnatu, na jambo la kufitiniwa mtu katika kuachishwa dini yake kwa nguvu, jambo hilo ashaddu, watu walione ni zito zaidi min alqatli, kuliko kuua. Kuua kitu gani? Kuteswa mtu bwana kwa ajili ya dini yake na imani yake ndio jambo gumu. Wao na atamke mtu kwamba Isa si mwana wa Mungu, we Wanamtesa, wanamtia jela, vishindo, vitisho. Mwenyezi Mungu anasema wal fitnatu, na kuteswa mtu kwa ajili ya imani yake, itikadi yake, jambo hilo ashaddu, ni zito zaidi, min alqatli, kuliko atakuua. Aya inaendelea tena, njia ya muongo ni fupi sana. Aya inaendelea, wala tukatiluhum, tahadharini, msipigane nao makafiri, inda almasjidi alharami, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu ya Maka, msipigane nao pale pale pahala patambueni kwamba ni patukufu, hapataki vita pale, lakini msipigane nao mpaka lini? Hata yukatilukum fi, mpaka wao waanze mwanzo kukupigani vita nyinyi ndani ya msikiti ule. Fa in qatalukum, wakikupigani vita nyinyi msikitini pale, faqtuluhum, na nyinyi rejesheni kisasi. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuja, tofauti kabisa na vile ambavyo wao wanapandikiza mbegu mbaya kabisa katika vichwa vya watu. Kadhalika jazaul kafirina, na kama hivyo ndivyo kinavyostahiki kilipo cha makafiri. Waislamu bwana, kwa jihadi wanalipa tu kafiri, wanalipa mateso wao. Vita vimekuja, amri yake ni kuzuia tu, kama utaviona kwenye mfululizo aya zinavyokwenda hivi, lakini wao wamechukua kipande kimoja tu katika wasbir ala ma yaquluna wahajurhum hajan jamila. Neno wasbir ala ma yaquluna, subiri kwa wanaoyasema, anasema kwamba wakubalia kila walisemalo hayo mambo. Na katika tafsiri wahjurhum hajan jamila, wanakwenda kuigeuza, wanaambia usijitenge nao. Ala, wahjurhum fil amri, uwahame. Hajan jamila, muhamo ulikuwa mwema. Haya, tutizame chanzo sasa, kimekujaje mpaka ikaja aya nambari 191? Aya nambari 190 yake imekujaje kwanza hata ikaja waktuluhum haithu thaqiftumuhum? Mwanzo iko nini? Siku zote ukitaka kuifahamu Qur'ani Muislamu na mtu mweke sawa, basi undhur ila sibaqiha wa siyaqiha, angalia utangulizi wake kuna nini na mbele kuna nini vile vile. Wa ila ayi ljawi taishu fihi alaya, na kwenye hewa gani, angalipi ile aya ya Qur'ani inaishi. Usikamate kijineno tu, kwa mfano fawailun lilmusallina, ukikamata hapo basi ina maana kwamba adhabu kali itawathibitikia wenye kuswali. Rejea nyuma basi, wenye kuswali tazidiwa. Hebu anza kwanza, mwanzo ameanzaje? Mwanzo maneno ameanza, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule ambaye anakadhibisha kwa malipo? Anayekadhibisha kwa malipo, japokuwa maneno yake yaseme, kivitendo vitakuonyesha. Fadhalika alladhi yad'u alyatima, huyu ni yule ambaye anamsukuma yatima, kumdhulumu, kumuonea. Wala yahudhu ala taami almiskin, na wala hajihimizi yeye wala wengine juu ya jambo kubwa sana la kuwalisha chakula maskini. Basi kwa makosa hayo, kwa mwendo huo, ndiyo maana ikaja fawailun lilmusallin, adhabu kali itawathibitikia hao hao wenye kuswali. Alladhina, wenye kuswali ambao mbele inaendelea, hum an salatihim sahun, wao katika swala zao wanazipuuza, hawazijali. Tuje katika haya hii 110 kabla ya kuipata waktuluhum haithu thaqiftumuhum. Aya 190 imeanzia waqatilu fi sabilillahi, na piganeni Waislamu katika kutetea njia ya Mwenyezi Mungu. Nani mpigane naye? Alladhina yuqatilunakum, wale tu wanaokupigeni vita, wameinua silaha wanakuadhibuni. Sasa basi maonevu, udhina lilladhina yuqataluna, katika aya nyingine imekuja wameruhusiwa wale wanaouawa bure bure, kwamba sasa nao wapigane, biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha, na Mwenyezi Mungu atakuonyesha sasa, ala nasrihim laqadir, juu ya kuwanusuru viumbe vyake wanyonge anao uweza. Sasa piganeni. Nani mpigane naye? Alladhina yuqatilunakum, na wale tu wanaokupigeni vita. Wala ta'tadu, na wala msikiuke mpaka mkampiga aliyekuwa hahusiki. Msimpige mwanamke, msimpige mtoto mchanga. Je, nenda kwa makafiri, wanafanya nini vitani wao? Wanayo miiko kumwachia mwanamke asimpige asiuawe? Wanayo miiko kumwachia mtoto mchanga asiuawe? Wanayo miiko kumwangalia asiyehusika na vita vile?
Abadan. Wao mtoto wa nyoka ni nyoka, wanaangamiza hata wasiohusika na vita vile. Uislamu kuna intidham maalum hata katika vita. Mtume kawaambia Waislamu, inna Allaha kataba alhasanati ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ameandika mema kwenye kila kitu. Fa idha qataltum, mtapofika kuua vitani, fa ahsinu alqatlata, fanyeni vizuri kuua, msimchokoe mtu macho mkamtoa ulimi, mkapasua chango zake, mkatafuna maini. Hayo wameyafanya makafiri kwa maiti za Waislamu. Waislamu wamekatazwa, wanaambiwa fa ahsinu alqatlata, fanyeni uzuri kuua. Wa idha dhabahtum, na mkimchinja mnyama basi fa ahsinu dhibha, fanyeni uzuri kuchinja kwenyewe, msimwadhibu mnyama, simpopotoe, si mnyonge nyonge, mchinjeni aone raha. Huo ndio Uislamu ulivyokuja huo. Lakini ahadi iliyopo kwa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Ametukana mtume toka wakati huo, akakadhibishwa toka wakati huo, akaambiwa maneno ya kijinga toka wakati huo, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu ilikuwaje? Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Aya, tazama Uislamu sasa hivi uko vipi ulimwenguni, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ile wala saufa yu'tika rabbuka fatarda itakuja kwa vineno kama hivi hivi, vineno hivi na vije vikijibiwa, watu itakuwa wamejitia kitanzi wenyewe. Yale yaliyokuwa hayajulikani itabidi yajulikane sasa, ukweli itabidi ujulikane. Falsafa ya Qur'ani itabidi kitabu cha kushughulikiwa dunia nzima kwa mambo yake yalikuwa makubwa zaidi. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawaambia, inna Allaha la yuhibbu almu'tadina, msikiuke mpaka mkamuua yule ambaye hahusiki. Mwenyezi Mungu, ikiwa atamuita Mungu Allah, Mungu nani, huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi, yeye hawapendi, la yuhibbu, hawapendi almu'tadina, wale wanaokiuka mipaka. Na nyinyi Waislamu wapigeni wale tu wanaokupigeni vita. Wengine wamejikana kitako na kafiri wao. Aya zikoje? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, haja kukatazeni Mwenyezi Mungu kuwapiga wale ambao hawakupigeni vita katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakufukuzeni wakakutoweni katika majumba yenu. Hajakataza Mwenyezi Mungu antabarruhum, kuwafanyia wema, watukusitu ilaihim, na kuwatendea haki, kwa sababu inna Allaha yuhibbu almuqsitina, Mwenyezi Mungu anawapenda wafanya uadilifu na haki. Anapokataza Mwenyezi Mungu msifanye wema kabisa, innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fi din, hawa wameanza wenyewe. Wa akhrajukum min diyarikum, na wakakutoweni katika majumba yenu. Wadhaharu, na wakasaidiana na watu wengine, ala ikhrajikum, juu kukutoweni. Hawa Mwenyezi Mungu amekataza antawallahum, kuwafanya vipenzi hawa. Waman yatawallahum, na mwenye kuwafanya vipenzi hawa, faulaika humu dhalimuna, basi wao ndiyo madhalimu. Hivyo ndiyo Qur'ani ilivyo, iko safi kabisa, haina tanakudh. La yatihi albatilu. Mwenyewe msemaji wa maneno haya anasema haitoleta makosa, min baini yadaihi, si jambo ambalo limetaja mbele, wala min khalfi, wala yalo nyuma yake, kwa sababu tanzilu min hakimin hamid, huu ni uteremsho unaotokana na yule mwenye hikma, tena ahimidiwaye na viumbe vyote. Hamna tanakudhi humo. Ataadhirika mtu akijaribu kutakutia neno la kuipotosha Qur'ani. Hawajasoma habari ya Walid bin Mughira kwenye Qur'ani? Innahu fakkara, alifikiria atoe maneno gani ya kuitoa maanani hii, waqaddara, na akakadiria. Basi ilikuwa nini matokeo yake? Fakutila, ameangamizwa. Kaifa qaddara, amekadiria vipi? Thumma kutila, kisha ameangamizwa. Kaifa qaddara, vipi amekadiria? Thumma nadhara, aliangalia watu akakunja uso. Thumma abasa, akakunja uso wake. Wabasara, na akazidi kuukunja, anafikiria atoe neno gani kwamba Muhammad asipate wafuasi. Hicho kitu hakiwezekani hicho. Yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim, wao wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Wallahu mutimmu nurihi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuikamilisha nuru yake. Walau kariha alkafiruna walau kariha almushrikuna, hata kama wachukie vipi makafiri. Huwa alladhi, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye arsala rasulahu bilhuda, amempeleka mjumbe wake Muhammad akiwa kashikamana na uongofu, Kampeleka kwa lengo gani? Liyudhhirahu, ili amshindishe, ala dini kullihi, dhidi ya dini zote zilizofanywa na watu. Ile ya Mwenyezi Mungu ndio itakayokuwa juu, na Mwenyezi Mungu hakubali dini nyingine bwana, ila moja tu, Uislamu peke yake. Nabii Isa Muislamu, Nabii Musa Muislamu, Nabii Ibrahim Muislamu, Nabii Saleh Muislamu, Nabii Ishaka Muislamu, manabii wote Waislamu. Hakuna mtume hata mmoja aliyekuja na itikadi ya dini nyingine kabisa kabisa. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikuna, hata kama wachukie vipi washirikina. Wa adhanu lishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni hatari iliyo kubwa sana katika zama hizi za kutangulia Masihi Dajjali wadogo wadogo kabla ya kuja mwenyewe. Ni siku za hatari sana kwa umma wa Kiislamu hizi, na wasipojiingiza kikamilifu Waislamu kutambua dini yao na kusoma Qur'an sawa, kuna hatari mbele inakuja sana kwa vizazi vyetu hivi. Sijui kutakuwaje mbele huko, na namna watu walivyopuuza dini yao, hususan upande wa Qur'ani na sunna za Mtume, ni katika jambo ambalo watu hawalishughulikii. Anachezea mtu kipande cha aya, waqtuluhum haithu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haithu akhrajukum, bas hapo hapo tu anataka kuipeleka imuafiki katika yale anayosema, na anafasiri aya ndivyo sivyo. Katika aya wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, wao wanaipeleka wakubalie kwenye kila walisemalo. Tazama, wasbir ala ma yaquluna, halafu wakubalie kwenye aya subiri, sio kwa maana kukubali, subiri tu wewe, manake ana udhi mazito mabaya mno, lakini subiri, time haijafika bado. Wahjuruhum hajran jamila, mbele yake iko nini? Wadharni walmukadhibina, niachie mie mwenyewe na wale wakadhibishao. Wewe huwawezi kwa sasa hivi, niachie mwenyewe. Wadharni walmukadhibina uli naamati, watu waliopewa neema nyingi mbalimbali, kwa sababu ya neema ndio wanafanya hivyo. Wamahilhum qalila, wapururie, wapuuze kidogo tu, niachie, baada muda mfupi nitawaonyesha. Sasa tukitazama kwenye aya nambari 192 mbele yake sasa, nyuma tumeiona sababu ya kuamrisha kupigana ni kwamba waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadina. Wao wameona iko njia pale ya kuonesha kwamba aya za Qur'ani za Maka zilikuwa vingine, za Madina zilikuwa vingine. Kwa hivyo dini ya Kiislamu ni dini ya potofu, inaleta mambo ya kupangwa pangwa tu ovyo ovyo tu, watu wanajivutia aya tu kwa ajili ya kuweka katika maslahi yao tu, na mtu aliyekuwa hayumo kwenye Qur'ani ni mtu mweupe mtupu, akitazama vitu kama hivi mara moja anaathirika. Tupa jicho tena uangalie mbele yake hiyo aya ya 191, nyuma tumeiona. Je, mbele kuna nini? Mbele kuna maneno fa in intahau, watakapokoma makafiri wakaacha kutesa watu kwa ajili ya dini yao, kwa ajili ya itikadi yao. Fa in intahau, wakisita mashambulizi ya kuadhibu watu bure, basi fa inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu msamehevu mrehemevu. Kama wataacha ubaya huo, kama watatambua haki ilivyo, hata wakisilimu Mwenyezi Mungu atakubalia kusilimu kwao. Lakini wakatiluhum, endeleeni kupigana nao vita, hatta la takuna fitnatun, limit, kikomo cha vita kwa Waislamu, mpaka isiwepo tena kuteswa mtu kwa ajili ya dini yake. Awe mtu huru kuabudia kitakacho, awe mtu huru kuitakidi apendavyo. Wakatiluhum, piganeni nao, hatta la takuna fitna, mpaka isiweko fitna. Fitna ni nini? Ndo ile Mwenyezi Mungu aliposema wal fitnatu ashaddu min alqatli. Fitna ni kulazimishwa mtu kuitakidi jambo ambalo hakulikubali kwenye moyo wake. Uislamu hamlazimishi mtu. Fitna ni kumtaka mtu aabudie, aitakidi kwa nguvu. Jambo hilo halifanyiki kwa nguvu, hilo ni matakwa yake mwenyewe mtu mwenyewe ndani ya moyo wake. Hakuna anaoona kwenye moyo, anaona Mwenyezi Mungu tu. Hata kama atasimama mtu mbele za watu aimbe nyimbo za kwaya za kikanisani, avae msalaba, kama itikadi ile haimo kwenye moyo wake, basi naam, hawajampata mtu. Ammar bin Yasir kalazimishwa kutukana, akatukana kwa usalama wake. Alidhani kwamba kishaangamia, Kenda kwa Mtume Madina analia. Mtume anashtuka, unalilia nini Ammar bin Yasir? Akamwambia, nimetamka maneno mabaya dhidi yako na dhidi ya Qur'ani, dhidi ya Mwenyezi Mungu vile vile. Mtume anamuuliza, moyo wako ulikuwaje wakati unatamka? Akamwambia, no, nilikuwa napata tabu, lakini nilifika wakati nilimwona mama yangu na baba yangu wanauawa mbele yangu, nikaona na mimi time yote nitapoteza roho, nikaona niwape wanavyotaka, niwaridhishe, alafu baadaye mimi ni mkweli wangu, ukweli wangu uko pale pale. Kabla ya kutoa jawabu mtume wa Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anatakasa imani ya Ammar bin Yasir na kila atakayetamka maneno dhidi ya Uislamu kwa nguvu. Man kafara, atakayekufuru kwa makusudi, kwa hakika amejitia kwenye mchimo baya. Man kafara, atakayekufuru kwa makusudi, kwa hakika ameangamia. Illa man kafara billahi, illa isipokuwa wa qalbuhu mutma'innun bil imani, salama yake moyo wake umetulia kwenye imani, panatumika lazima tu, wanamlazimisha tu. Walakin man sharaha bil kufri sadran, lakini mwenye kuchangamkia ukafiri kwenye kifua chake, basi fa alaihim ghadabun min Allahi kadha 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 ila akhir al-aya. Lakini kama ametumia usalama wake tu, basi iko nafasi illa an tattaqu minhum tuqa, ila mtapojikinga na shari zao kwa mkingo maalum, lakini imani ziko pale pale. Watajitabisha bure hao jamaa. Jambo la imani ya mtu haiwezi. Watawapata wale wale waliokuwa hawataki kutambua chochote kwa dini yao, wamejikalia kitako, hawana ibada, hawasikii adhana, ni watu tu, lolote lisemalo duniani wao wanaingia kucheza ngoma, hawaijui ngoma hiyo anapiga nani, mchezo wake vipi, basi madamu imevuma, basi wanaingia kundini tu. Kwa hivyo aya 192, hatta la takuna fitnatun, piganeni nao mpaka iondoke kabisa kuadhibiwa mtu kwa imani yake. Wayakuna dinu lillahi, na iwe dini inaabudiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, isiyekuwa kwamba anaogopewa fulani. Watu wasikachungulia nje kutizama kwa fulani yupo hapa, kama yuko basi kwanza, basi kwanza, ngojeni mpaka baadaye. Iwe dini inaabudiwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wayakuna dinu lillahi fa in intahau, wakikoma kuadhibu watu kwa itikadi zao, basi fala udwana, hakuna wadui tena, illa ala dhalimin, isipokuwa wadui utakuwepo kwa madhalimu. Inaendelea 194 aya baada ya 92 na 93 pamoja 94, ash-shahrul harami, natangaza kwamba mwezi mtukufu kama watafanya fujo makafiri, basi naam, bishahril harami, kisasi kisingojewe pengine kilipo ndani ya mwezi mtukufu. Hapo watakwambia kwamba Qur'ani imevunja heshima ya Kaaba, Qur'ani hapana. Ash-shahrul harami ya mwanzo ni kwa makafiri, wakikupigani mwezi mtukufu, bishahril harami, mtawapiga mwezi mtukufu vile vile. Walhurumatu, na mambo matukufu yakivunjiwa heshima yake, kisasun, yamewekewa kisasi kulipwa. Kila jambo la Mwenyezi Mungu la heshima likivunjiwa heshima yake, basi kisasu. Faman i'tada alaikum, atakayechupa mpaka juu yenu Waislamu, ruksa iliyopo fa'tadu alaihi, lakini mpaka aanze yeye. Chupeni na nyinyi juu yake, bimithli ma atada alaikum, kwa mfano wa vile vile alivyochupa mpaka juu yenu. Lakini wattaqullaha, msiongeze kitu, msifanye fujo, mcheni Mwenyezi Mungu kwenye amri hii. Waalamu, na mtambue, anna Allaha ma'al muttaqin, daima Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao Mwenyezi Mungu. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na atakupa Muhammad Mola wako na utaridhia. Katika aliopewa kapewa hii ushindi wa Uislamu, kapewa mtume mpaka ridhia, karidhika kabla ya kutoka duniani, mtume karidhika kabisa. Ilipoteremka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, Nabii Muhammad kakoshwa kabisa kwenye moyo wake, yuko radhi, na anawauliza masahaba wake, hal ballaghtu, je nishafikisha? Wanamjibu ballaghta ya Rasulullah, wa addaita wa nasahta wa kashafta al-ghumma. Basi mtume anamwambia Allahumma ishhad, Mwenyezi Mungu nakushuhudisha.